Ha? Ah. Njoo. Njoo. Njoo mwana. Njoo, amka. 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 Hapana, nisaidie. Wewe Junior. Saidia hapa. Saidia. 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 Shika mkono. Chunga, chunga. Haya. Ainue. Ainue. Baba, baba bana. Acha kuogopa maji. Ekeni kwa mgongo. Kilo 80 gani? Muinue.
Wale wapande wengine wameenda wapi tena?
Muinue.
Mimi lakini afande, mimi nafurahi nikikuona hivi.
Unaona kama ni mzima. Eh?
Nafurahi nikikuona hivi.
Ah, hii niko sawa. Si
Afande, mimi naweza kuadvise kitu kimoja, usikunywe pombe.
Alikuwa analia daily.
No.
Yeah, alikuwa analia daily. But ulimkeep support, ulimpea support.
Watu pale nje, huyu karau tumesimama naye, amesimama na sisi, ametusaidia sana upande wa kutafuta Kitoo. I think mnajua kile kitu kile happen.
Sasa unasema unataka tu director Kitoo.
Ah, sawa tu, haina shida.
Sasa oh, ni kama ndio huyo amefika.
Naomba unipeleke mbio na afande amefika. Kwani umeanza kurekodi?
Yeah. Kwa nishaanza.
Leo ulianza kurekodi mapema aje afande, karibu.
Poa sana.
Uko fiti?
Ah.
Huyu jamaa ameanza kuturekodi hata hatujasalimiana. Anajiita Mova. Unasema unataka mambo mbio mbio. Utaniwekea hiyo huko. Sawa sasa. Sasa tutajiweka hii ndio tuongee kitu. Afande, umekuja unakaa mtu uko na stress. Tuko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Tuko sawa. So can I naweza pika intro?
Eh. Lazima watu wako waambie kitu.
Okay, acha nianze. Okay, hi guys, welcome to Kitoo Smart KE TV. Hapa ndo tunasemanga kitu ya kwanza, kama hauja subscribe, manze consider subscribing, comment, share and like so that we move with a high speed. And I see that we are moving with a high speed of sasa tuko 12K subscribers, road to 20K subscribers. Huu mwezi wa saba manze, before uishe, let's reach at 20K subscribers cause ndo tumerudi. Mahaters pale nje tunaendelea kusema keep on hating us. Na hiyo kutu hate ndo inafanya pia sisi nazi tu raise kidogo. Na hiyo kuwa hater sana ndo wanasemanga ukikaa na maadui wako bas wewe ndo utajua wewe ndo nani, ama wewe ndo utajitambua sasa kufight na wale maadui. Sitaki kupika mbwembwe sana. I think kwa set mliona director wangu alianza kurekodi mapema na tukaona tuko na afande. Karibu DCI.
Yeah.
How is you doing?
Mimi niko poa.
I remember the last time tulikuwa na wewe. Afande wetu DCI, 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 DCI. Hata sijajua ni saa ngapi. Oh, ni 10. DCI, saizi unaendeleaje?
Mimi niko poa. No complaints. Mungu ametufikisha place poa.
No complaint.
Yeah.
So afande, mimi sina taki tuongee mengi sana. Mimi nimekuita personally na huenda haujajua mbona nimekuita. Since before that time hatujapata time ya kuongeleshana sana because you have been busy, you have been busy doing your job ama kushughulikia mambo yako ya kazi. Then you have been busy kushughulikia na mambo ya familia yako 1 2 3 1 2 3. Pia mimi nilikuwa msick na from there we have been sorting some issues in the office with Director J. Na kitu ya kwanza mimi nitakwambia thank you, thank you, thank you. Na kitu kimefanya nikuita hapa nini DCI, it's only one thing. Na kama tuta combine tuongee vitu zikuwe mbili tatu hivi, pia nitasema thank you, but ni kitu kimoja kimefanya mimi nikuita hapa. First thing ama the main issue imefanya nikuita hapa, me I just want to congratulate you for what you did. Hata kama ulikuja kwa ofisi afande ukasema sisi, mimi nilifanya maybe kazi yako ikuwe venye ilikuwa, mimi singekataa maybe kukuambia thank you for what you did for me, cause manze wherever I was sasa sijui ningekuwa naongea na akina nani, sijui ningekuwa naongea na akina Chira ama akina nani, I don't know, ama ningekuwa naongea na akina watu hao. Sasa unajua za watu wenye wamekufa wakumbukangi majina, but I thank God You was there, you helped me. Yani it's like ulinisave. Nime keep on nikiendelea kuwatch video, the process you started after the day nilikuwa nimekidnapiwa ukakam pale, so hivyo ndo nimekuwa nimewatch. Kwa nataka kuwatch kwanza ndo nikwambie. Hiyo day I think mlifanya kazi yenu mkatufuata tukiwa Thika Road tukienda hivyo, but you tried your best. Na kama ulifanya kazi yako kwa utaratibu, basi nami nikapatikana. Mimi ni nani nikose kuambia nimeshukuru? Mimi nilishukuru afande. Na sijui before niendelee, sijui do you have anything to say about the story, ama mwenyewe unaweza kuwa na wazo gani kusema, ndio pia mimi niongee alafu tumalizie, alafu tuingie kwa story nyingine kidogo na tumaliziane hivyo, ama unasema aje kulingana venye wewe ulifanya hii mambo?
Hiyo ni job nimefanya miaka mob. So hakukuwa kitu mpya nilifanya. Nilifanya tu venye nafanyanga kwa utaratibu.
So but afande uliniongelesha vibaya juzi, na tunajua uko na hasira, na mimi sitaki hata tuingilie pale. Mimi kitu yenye ndasema nitaongea with my people. Nipe camera director. Nitaongea with my people. My people, I personally am here to appreciate the DCI cause alinifanyia mambo mengi, hata kama kwa issue za kusoti yeye na bibi yake, but still mimi ndamu appreciate sababu kama si yeye pia angechangia na huyu msichana anaitwa Purity, basi mimi sijui ningekuwa wapi. Also with my team or our team as a True KTV family, Director J, Mofa, I think you are here my friend, na nani mwingine Junior, with the whole team na you people, cause you prayed for us. Kama maombi yenu pia mliomba na kila kitu ili happen, hii mambo haingekuwa, maybe asingekuwa penye niko. So mimi nimekaa tu leo kwa kamera siku yangu ya leo just to appreciate the afande. Na afande, mimi nitakwambia hivi, mimi kwa sasa sina uwezo wenye naweza kusema nimekufanyia kitu kubwa kwa life yangu that hii kitu utakuwangu ukiona ukikumbuka kito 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 kito. Sina hiyo uwezo kwa sababu bado niko chini. But ningekuwa na ile uwezo pia mimi, kama ningekuwa na uwezo na ningekuwa na dinga kama moja hizi napanda hizi zikienda hizo, mimi sasa ningesimamisha hapa na niseme afande, ingia pale, chukua hii kitu na wewe enda unaonanga hiyo ukiona maisha yangu. But mimi kitu nitakuwa ni kitu kimoja. Leo tuta have something to eat with you yenye hatungekula kwa kamera, yani kitu yenye tunaweza enda mahali tukae. Mimi leo ndo nataka nisimamie bills ya lunch, supper yetu, yangu ya lunch na supper ya wewe. Yani nataka nisimamie kulingana na uwezo wangu, hata kama tutakula 1000 ama 1500 ama 2000, hapo ndo mimi ndafikia afisa. Usiseme huyu kijana sasa amenileta hapa na nika kitu kadogo tu, kwani hiyo kazi yote nilifanya? Hapana, mimi nitakuwa appreciate na kile kidogo nitakuwa nacho, na hiyo kidogo huenda siku moja nami nikikuja nifanikiwe, siku moja nikiwa hai na ukue hai na nifanikiwe, nitakukumbuka na nitakuita mahali maybe tuongeleshane na nikwambie we nawe shika hii.
Aha.
Afande, I think tumeagree hivyo. I think utakubali kitu chote mimi nitakuja kufanya.
Hiyo nitakubali.
Utakubali.
Ah,
Thank you for agreeing with me. My people, Afande amekubali na amesema kitu kidogo yenye itapatikana tutakula na yeye. But Afande, before that, let me take this chance to ask you some few questions. To ask you some few questions. Mama anaendeleaje?
Mamangu ama?
Si mama yako, bibi yako. Sijui alisema anaitwa nani, hata nilisahau jina yake already.
Mama Tony anaendelea vizuri.
Mama T, anajiita Mama T.
Mama Tony saa yuko sawa. Maana hana shida, hizo zingine zilikuwa tu mbwembwe za nyumba, zingine zinafanyikanga.
Inafanyikanga. But afande, kuna there's one of our big fan alinipigia simu akaniuliza, I think hata even it was today, alinipigia leo asubuhi nikamwambia, akaniuliza why afande anataka kunywa pombe, mbona anajiingiza kwa pombe? How can you tell us about that? Juu before nikujue afande, sijaona ukiwa hivyo. Mimi si kukujua ati wakati wa kidnap yangu. You remember very well. Nilikujua wakati yenye ya governor. Ndo governor alitupeanga wewe, nakumbuka sasa after sijui one week or some few days ndio kidnap ikakuja ikanipata. So swali langu ni mbona, ni nini kilichokutuma na sikuwahi kuona hata kama ni bibi, mbona uliamua kufanya uamuzi kama huo?
Unajua sometimes mtu anashikwa na stress mingi. Unashikwa na stress. Me personally I don't sikunywangi hivyo ama sikunywangi hata sana hivyo. I'm a one in a blue moon person. But Sometimes stress inakuchapa na hakuna kitu baya kama overindulge when you are in a depression kind of thing. I think depression mtu anafaa atafute kitu ingine ya kufanya, maybe uende nini, lakini sasa unajua pia ukishikwa na stress ya kupoteza kazi alafu unafika kwa nyumba na nyumba inakuwa unachapwa stress ingine inafanya una nani, but with time people heal, na sasa hivi naona niko poa, haina stress.
So uko poa kivipi? Tunaweza sema uko poa, yani mumesort ama bado, ama hamjaonana na yeye, ama mko aje?
Hiyo story zingine tunafuatilia story za koti because tuna engage lawyers, unajua I've been suspended, so haina shida, but sasa huku kwingine hii ni kusort polepole. Nilikuwa nimepeleka mbuzi pale Nkobo, haina shida, unaona, so nimeinvolve watu wa Nkobo wale mashemeji na wameinvolve watu penye natoka huko.
Ukuja wakule mbuzi.
Yeah, it's just so sometimes that is why tunasemanga marriage is not sometimes sio mtu mmoja.
Ehe, ni ya wengi.
Kuna wale watu wanako involved, si kama hizi marriage za town zenye za come we stay, unapata watu sometimes ni poa kwenda kwa kina nani, wanakuja wanakatazana, wanasema hapo unafanya mbaya na mwingine hapo unafanya mbaya.
So unajaribu kumaanisha mna sort.
Yeah, tuna sort, tumeinvolve wazee wenye nienda nikafanya ruracio saa hakuna.
Lakini yeye amekubali ama amekataa? Unajua unaweza fanya hivi. Huyo mwanamke, nisiite bibi yako mwanamke. Huyo mama T na mti na T mama T penye na mimi aliniambia tu mama T.
Mama Tony, Mama Tony, Mama Tony.
Sijui Tony T. I think maybe T, T for Tony.
Tony, yeah.
Mama T na mti. Hey, kwanza alikuwa anaangalia hivi. Alikuwa anakaaje direct? Hivi. Hataki kuangalia huko.
So hizo tuna sort, don't worry.
So I don't know, but kama mna sort.
I've been married for over 10 years, so man, nini, it's just hii ilikuwa hasira za mchizi.
Mimi nilikuwa nataka tu kujua kama mna sort. Lakini sasa wewe afande, tuelezee. Are you promising us that unaenda kuendelea kunywa pombe ama unaenda kuacha?
Sasa hivi unaona kama ni asubuhi, unaona kama ni majina.
Mimi lakini afande, mimi nafurahi nikikuona hivi.
Ha?
Nafurahi nikikuona hivi.
Ah, hii niko sawa. Si.
Afande, mimi naweza kuadvise kitu kimoja, usikunywe pombe, hata tuachane na story za huyo. Afande, usikunywe pombe. Endelea kusaidia watu. Yeah, job is just a suspension. Si eti umefutwa kazi, ndio? Si ni wamekususpend tu. Some to few to three. Watu najua saa hizi huko nje people are praying. People, you are praying. Ama you are not praying for our fund? I think people are now praying. So kama watu wanakuombea, please keep on praying for our DCI. Nafanya kazi mzuri, kila kitu iko fiti. So ni suspension tu ako nayo, but I think very soon atarudi kwa kazi yake na mambo itaendelea kuwa mzuri. But if you have something maybe ku advise DCI ama kumcommend ama something to appreciate, we ni nani? DCI ako hapa. Naweza mwapea any word, anything you feel like DCI ana deserve this and this and that, si ndio? Na kwa hii kitu sijajua Mova ako, Junior ako wapi? Mova Junior anaweza patikana?
Eh, anaweza patikana, hope ako tu around. Si.
Hey, unaweza set camera penye wewe unaweza simama pale, alafu pia ukuje uongee kidogo hapa hivi, uongee na watu for what happened, na pia wewe kitu ulichukulia namna gani. Kwenye tu unaweza kuja, naweza kupea space uongee. Jujai ongea kwa hii camera maybe just for today, pia waambie watu kitu maybe u appreciate afande juu hiyo kitu ilinihappenia manzee. Lazima pia Mova uongee juu you was there, you was the one holding the camera every now and then, usiku hamlali. Nili appreciate. Wewe tumekula kula vitu mingi hapa saa hii tu nje huko nje.
Thank you, director.
Kaa tu hapa pia uongee kidogo, uongeleshe watu wa Kenya.
Karao. Welcome, Karao.
Hata mimi nikuwe cameraman wako saa hii ukiongea na watu kwanza dakika 2, si ndio?
Yeah. Yeah, first
Ndio kofia inakukalia poa.
nitasema watu wali kuombea Kito. Mungu pia wafanyie mambo yao waishi maisha poa. Because by the way walikuombea sana. Hiyo kukuombea I think ndio ilisababisha at least tukakupata haraka na bure hiyo kitu inge to take time. So thank you Kito's family, Kito's people, Kito's fans. Endelea kupea Kito support kama venye mlifanya, endelea hivyo. Then Karao, thank you. Karao, ulifanya kazi. Hope saa hii nakuonea huruma juu nasikia ulisimamishwa job, but Mungu anajua. Sijali. Then Nasikia tena na wife yako sijui kumeenda aje.
Ah, tushamaliza hiyo, si niko hapa tunaendelea.
Pole Karao. But si kitu tunakushukuru kama kampuni. Asante sana kwa kufanya our brother apatikane.
Oh.
We just say thank you, thank you. Ni venye tuko chini, hakuna venye tunaweza sema tungekuwa na watu wa uwezo hata tunasema Karao ndo hii gari tumekubaya, Karao sijui ndo hii, lakini si tuko chini Karao, so hapo utaelewa. But Mungu atakuacha Karao nde ama kufungulie nje urudishwe job. Sasa kusema thank you. Hope tulikuwa na wewe 24/7 tukitafuta Kitoo. Na ndio hii sasa ni mzima, at least yako form. Shukurani Mungu akitujalia tukipata tutakurudishia shukurani kusema ni asante. Hapo pia tuna our director Mr. J alikuwa analia daily.
Oh.
Yeah, alikuwa analia daily. But ulimkeep support, ulimpea support. So mimi nasema tu asante.
Ah.
Na kuwa na hiyo roho. Kuwa na hiyo roho. Director. Karibu director. Uongee na huyu mtu wetu. By the way, huyu ni mtu wa maana kwa government.
Okay, mimi hata sikuwa na story mingi na afande. Afande, mimi kitu nikwambie, kitu kilinileta just to appreciate you, kukucongratulate kwa kazi ulifanya, even if vitu zinaendanga zinaenda mbali na zinaanguka kando, but me I was just to appreciate you.
Ah.
Afande, mimi nashukuru. Walai nilijiona penye nilikuwa. Kwa hiyo mto mahali nilikuwa. Yani it's like at a certain time, hey bana, yani nalala mpaka kwa nyumba sometimes nalala usingizi na nikosa.
Ah.
So niliona kwa video naona by that I was with the Purity. We did a video na yeye, mimi na Purity tulifanya video, so I think iliingia kwa channel jana, kwa watu wenye waliwatch jana, iliingia jana. Yeah, so I think afande, mimi nimesema thank you kwa sababu mimi sina kitu kingine ya kuappreciate. So leo uko busy?
Hata kwanza nilikuwa nataka kwenda kipali kiasi.
Sasa wewe fanya hivi leo, fanya shughuli zako mbili tatu nne tano. Ukimaliza saa hizi ni saa 4 bado asubuhi. By saa 6 saa 7 kuja tu kwa ofisi zetu. Ukifika pale kwa ofisi, kuja Junior, nilikuwa na kuja kidogo. Ukikuja pale kwa ofisi zetu hapa hivi, utapatana na hawa vijana, maybe mimi nitakuwa ama sitakuwa. Leo tu tukule lunch. Mpaka tubebe sapa, si ndio?
Ah, sawa.
Kitu kidogo mimi nitaku appreciate nayo. Junior, salimia watu, hujajua nini kinaendelea hapa. Kaa hapa nikuelezee. Hujajua kitu kinaendelea, naenda kufunga ofisi. Kitu kinaendelea hapa.
Yeah.
Nataka tumu appreciate afande kwa kitu yenye alinifanyia. Wewe unaweza mwambia aje kwa kazi nzuri alinitafuta akanipata? Unaweza mwambia aje na ile hali yenye anapitia ya bibi yake? How can you? Hiyo tu. But anza na ile yangu main point, kitu alichonifanyia. Usingepatikana kazi hiyo.
Kitu ya kwanza naanza na wale wananiwatch pale. Mimi naitwa Junior BKE. Kwa wale wasionijua. Afande. Oh, ni ngumi ni moja. Ama wanasemanga ngumi ni jamo. Okay. Watu pale nje, huyu Karau tumesimama naye, amesimama na sisi, ametusaidia sana upande wa kutafuta Kitoo. I think mnajua kile kitu kile happen, lakini tumeng'ang'ana, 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 tumeng'ang'ana mpaka mahali tumefikia. Kitoo anaendelea tuseme anaendelea kutuliza maumivu yake. Wacha tumpe muda kidogo tuone kama atarudi hali yake ya kawaida, lakini najua atakuwa sawa.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Lakini wewe Karau bado no.
Oh. Ongea na Karao sasa.
Karau mimi namu appreciate.
Ah.
Na ku appreciate sana kwa ile job ulifanya, sio rahisi na sio wote wanaweza kubali uwito kama huo. Wanasemanga uwito ama ni mwito? Ni uwito. Ni hapo naweza sema sijui, lakini si bado tuna appreciate kazi yenye ulifanya. Unajua sio wote wanaweza, si unajua tu story na kamera vile unaona sasa umepoteza kazi lakini bado unavumilia nini nini. Lakini kitu mimi naweza sema kwa maisha kuna kupata na kuna kupoteza. Ukijua kitu kama hiyo kuna kugain na kulose, nothing else kitu inaweza kusumbua kwa maisha I think. Mambo na wife hiyo najua Mungu ata
Hiyo story wache tuache kuongelea sana. Sawa.
hiyo najua Mungu atatenda. Kama alitenda Kitoo akapatikana, najua Mungu atatenda.
Hiyo Saying bye.
Eh.
Usiende kwanza, usiende, nataka tumalize hii video as one unit. Simama tu pale, afanda ongee kitu kwa watu. Afande, unaweza ongea vitu kwa watu wetu sasa.
Leo mimi sina story mob.
Leo huna kitu.
Ah.
Afande, nataka uache stress.
Sorry director, si kuambia watu jina, waambie.
Oh, wewe. Huyu director utakuja kuambia juu nawaita tumalize as a team. Una kitu ya kuongea? Nafanya hivi juu afande, sitaki kukuwe na stress.
No, sina.
Nataka leo niende nikuchangamshe kidogo.
Ah, sina kitu ya kuongea sasa.
Sitaki yani ukuwe na stress, nataka tukae as a unity. Nikuchangamshe leo ucheke, ufurahie, ma stress moja mbili tatu ziende, si ndio? My people, our people, set camera yenye itatubeba sisi wote afande, tusimame as a team. Sasa hapa TV tuko kwa. Kujeni nyinyi wote.
Hebu
Unasema?
Wengine wetu hatujavaa viatu lakini
Nataka urekodi hivi na ujiwekee space yako hapa.
Miguu ionekane waonekane. Hata miguu yako hawajaiona.
hawajaniona miguu.
So my people, mimi ndasema thank you for supporting us as a team, Kituo Smart KE TV. So continue supporting us by like, comment, share and subscribe to this YouTube channel. This is our team. We work. This is our team. This is our editor Mova Junior. Umewambia jina yako?
Mi naitwa Junior.
Junior
In real life naitwa Lawrence.
Lawrence.
Yeah.
On another side tuko with another guy who is always behind the cameras. Who always see everything. Tuambie.
Mofa, majina yangu yote full naitwa Maina Moffat Simiyu.
Lakini hii jina Maina najiulizanga.
Sijui Maina ilitoka wapi. But ile jina
Huyu jamaa ni Mluya, alafu anatoka Mluya wa Kitale huko sijui wapi. Lakini anaitwa Maina.
Eh. Maina Moffat.
Tutauliza mama yako.
But jina la utani najitaka Cox.
Cox Junior aka.
Yeah.
Si tumesema asanteni sana for supporting us as Kituo Smart KE TV under the management of True KTV. Si tumesema asanteni sana. Maybe my people, kuna kitu ya kusema?
Sina.
Kuna kitu ya kusema?
Tunagotea pia wa director, so unajua director first. Yeah.
Tupatane next time. Bye bye. Be blessed, my people. Tuonane next time.